Je, mwanamke, hii ilishawahi kukukuta? Ni kwamba unamaliza tu kushiriki tendo la ndoa unapata miwasho mikali sana, utadhani ya kwamba umewekwa pilipili katika sehemu zako za siri. Lakini pia wewe ni mwanamke ambaye ukienda tu kukojoa, baada tu ya kumaliza kukojoa au wakati wa kukojoa ule wakati wa kupushi mkojo, unahisi maumivu makali kabisa, utadhani kwamba umewekwa pilipili katika sehemu zako za siri. Lakini pia wewe ni mwanamke ambaye unapata uchafu sehemu zako za siri na haujui hii changamoto huwa inatokana na nini. Changamoto hii huwa inaweza ikatokana na mambo makuu mawili. Kitu cha kwanza ni kutokana na lifestyle ambayo unayoitumia. Lifestyle ya leo, mbegu nyingi zinatengenezwa viwandani. Mbegu nyingi zinakuwa hazina ubora kama zile za zamani ambazo tulikuwa tunatumia. Mbegu nyingi hivi, ukitaka mbolea unapata ya kisasa, ukitaka kitu fulani cha ili uweze kupanda unapata cha kisasa. Maana yake hakuna vile vitu vya zamani tena moja kwa moja. Maana yake kemikali sumu zimejaa mwilini na hii inasababisha kupata hii changamoto. Lakini changamoto ya pili ni wale watu ambao waliotumia majira kwa muda mrefu, Wale watu ambao waliotumia majira kwa muda mrefu au kwa kuto kutumia kwa usahihi. Wanawake wengi sana huwa wanatumia majira bila kujua kwamba majira yana changamoto. Unapotumia uzazi wa mpango bila kujua kwamba una madhara, haijalishi umetumia muda gani. Lakini uzazi wa mpango una madhara pale ambapo unapotumia vibaya. Uzazi wa mpango sio makosa kuutumia, lakini hakikisha unautumia kwa usahihi unavyoenda kupewa na daktari. Unakuta unaambiwa umechomwa sindano ya miezi mitatu. Labda umechoma sindano ya miezi mitatu, itaisha ndani ya miezi mitatu. Lakini miezi mitatu hiyo imeisha, unaona tena unaenda tena kuongeza sindano nyingine. Miezi mitatu inapoisha unaongeza tena sindano nyingine. Hizi ni changamoto ambazo unajikogotea moja kwa moja. Hakikisha sasa unapochoma sindano ya miezi mitatu, miezi mitatu ikikata ile, subiri mwili wako ujirudishe katika sehemu yake, kisha nenda uchome nyingine baada ya mwili kurudia katika sehemu yako. Sasa wewe unapoongeza ongeza ongeza ongeza, hii inaweza kusababisha kuenea sumu mwilini na ukaanza kupata changamoto ya maumivu makali wakati wa tendo la ndoa, lakini pia ukaanza kupata uchafu sehemu zako za siri na harufu mbaya ya shombo ya samaki, au ukaanza kupata moja kwa moja maumivu makali wakati ambapo unaanza kukojoa. Kama unapitia changamoto hii, ni rahisi sana, unaweza ukaitibia kwa siku 60 tu kwa kuchukua namba yangu kwenye profile, nikupe mlolongo wote na mwongozo wa kuweza kuitibia.